Nous sommes reconnaissants pour chaque cantique que nous chantons, que nous pouvons enchaîner
Tuko na shukuru juu ya mwimbo yote tunaweza kuimba njoo tukufu ya Mungu. Tuko na shukuru tena bale bote bekunaimba na bale bote bekuna shiriki kuyote kunafanyika juu ya kumutumikia Bwana.
reconnaissants envers ce qui est fait souvent nous
Tunaisemaka sana, tuko na bujima bumoya bule, na ubu bujima ni bwa Mungu, alibukombola, alilipa bei yabo.
appartient il en a payé. Nous ne nous appartenons plus à nous-mêmes,
Hatuna tena mali yetu,
qui a donné sa vie.
tunaisha kuya baule alitoa maisha yake juu yetu. Paul kunasema ile niko naisha pa sasa, niko naishi mwimani ndani ya mwana wa Mungu.
Je le vis dans la 2, verset 20 et
Galate 2 verset 20, Romains 14 verset 8.
8, si
Kama tukunaishi, tukunaishi njuu ya Bwana, na kama tunakufa, tunakufa njuu ya Bwana.
Seigneur, il ne peut
Ikwe kuishi, ikwe kufwa ni njuu ya Bwana.
entendu dans
Hakuna namuna ingine bintu bikuye mpaka vile tulishikia kumwanzo, hakuwezi kuya kushimama, lakini kuendelea kumbele na Bwana,
aucun arrêt, mais une pénétration plus profonde dans la communion avec Dieu,
kuingia mushiriki ya upana na Mungu,
la recherche et la découverte de la relation profonde avec
kutafuta na kupata upatanisho naye ya upana, juu neema ya Mungu ipate kutumika tena muwezo kabisa ndani yetu kwa neno na kwa Roho.
La bienvenue à tous et
Nikunemikaribisha mwebote na nikunemitakia mwebote karibuni.
comme un service divin,
Minapenda mbebe ifwashi wakati ya mahubiri sawa ni Mungu akunasema, mwikale kimya wakati Mungu akunasema.
calme, En ce lieu, nous respect, la crainte,
Paifwashi tunekalaka na heshima na boka mbele ya Bwana na mbele ya neno lake.
il est tout simplement normal que
Ikutu sawa ifwashi pakwe heshima kimya munyumba ya Mungu, ishikwe bantu njobe kunasema, lakini kweni Mungu kunetusumbulisha kupitia sauti yake.
parle mais que bienvenue chaleureusement.
Tukunimikaribisha mwebote na mapendo na furaha mingi, lakini tunamiomba
Vous demandons et de vivre un service
na tunamiomba muonje kusema ni Mungu kunasema hapa, ni kazi ya Mungu, mambo ni shebote, tubarikiwe, kushikwe muntu akuji bengine.
ange les autres. Divin commence
Kazi ya Mungu inekalake kunaanza na ikunaisha, kushikwe bakutoka, kushimama, kufungula mulango, kufunga mulango nguvu,
doit entrer ou faire battre la porte, faire du bruit et déranger.
kufanya makelele kuji bengine. Mpaka hivi mimi natokea mkuisema kazi ya Mungu iko nafanyika ni muwepo ya Mungu na nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya maombi kwa bantu bote.
Se déroule dans la
Ni Mwezayi 56 verset 7. Sasa taifa yote ile kunakuwa munyumba ya maombi, mataifa yote, malugha yote inakuwa taifa ya Mungu.
Où nous devenons de Dieu,
Kuanzia pale tunakuwa batoto ya Mungu, tunakuya sasa bamujamaa mnene ya Mungu.
à la grande Et en tant qu'enfant de Dieu,
Sasa sa batoto ya Mungu, mpaka vile Paulo anaandika kwa Timotheo, tunapashi kuyua namuna she kwanza kutembea munyumba ya Mungu iliyokuya
nous devons savoir comment qui est l'appui et le fondement de la
msingi na tegemeo ya kweli.
Timothée 3, verset 15.
1 Timothée 3 verset 15.
Le pilier.
Iyo njo musingi njo ile alimwandikia Timotheo wakati bakuimba balianza kuimba ile mwimbo ya pili.
Écrit à Timothée lorsque les chanteurs ont
Mirikumbuka 2 Timothée 4 verset 7.
4, verset 7.
Paulo kunasema pa 2 Timothée 4 verset 7,
J'ai combattu le bon combat,
mirikombana mzuri vita ya imani, minamaliza mwendo,
la course, gardé la foi
minachunga imani
sans égratignure.
haina na kabulema.
Verset 8, désormais la couronne de justice
Verset 8, kuanzia hapa taji ya waki banenichungiayo ile Bwana mwamuzi mwema atenikaburia kayo ile shiku, haina paka mie, lakini kwa bale bote batapenda kuonekana kwake.
donnera en ce non seulement mais à tous ceux qui auront Ailleurs, Paul écrit
Fashi ingine Paulo anamwandikia Timothée mu 2 Timothée 2 verset 5, anasema ule kuna kombana inafai akombane vile inafai, kama ashikombane vile ashitapata taji.
comme il le faut
Kukombana bya kunyoloka
il explicite à une compétition,
ekunifasiri hapa sema ula nikalake kuna pika mbio au ule kuna pita mumakaji
une épreuve encombrée
Ashikalake eko natupa byote, eko na kwa mupepelo njuu engie mwile mbio ile. Kwetu na she inafai tuvule tutupe byote bile biko tukuisha bujito juu tushichofwe kumbele bya kweli muimani njuu she bote tufike ukifukuzio. Mitasoma kwa maandiko fulani fulani mu Biblia. Jana milisema po kiloko, leo mitapenda nisome iko mu kitabu ya Mark 5 verset 30.
Selon Marc, verset 30,
Mark 5 verset 30, hapa banaandika
Jésus sentant
Yesu alishikia pale pale kusema nguvu ya matunzo ilimtoka ndani yake, aligeuka
la puissance dans la foule
mkunji ile ilianza kumfuata,
et demanda: qui a touché
aliuliza ni nani anagusa anabamba kwa manguo yangu? Verset 31, ba nafunzi yake balimujibu, unaona kusema bantu bote beko na kubamba bamba fwashi yote, sasa kunauliza ni nani anakubamba? Verset 32, lakini yeye alianza kuangalia kumpembeni yake ule mwanamke alifanya ile.
Avons-nous bien écouté?
Eske tunashikia mzuri? Verset 32, ye alianza kuangalia kumpembeni yake ule mwanamke alifanya vile. Verset 33, sasa huyu mwanamke alishikia boka sana, alianza kutetemeka, aliyua ni mambo kanilimfikia maungu, alikuya kuanguka kumikulu yake, akamuonesha kweli yote. Ku verset 34, lakini Yesu alimuonesha, binti wangu, imani yako inakuokola, wende msalama,
Et sois guéri de ton mal.
tunzwa ku magonjwa yako. Bantu bote balianza kumubamba bamba, balikuwa banaisha kumzunguluka, lakini palikuwa pale mwanamke moya alikuwa na huzuni. Ye ashikuanze kumuchofea njuu bengine balianza kumuchofea, lakini ye alimubamba na imani na hakikisho ya kusema kama anamubamba atapona. Ile njo ilikuwa imani alikuwa nayo muroho yake. Ile imani njo ile ilifanya ile mujiza ya matunzo.
Dire Seigneur ou Maître, toute la foule
Banafunzi balimuonesha sema, mwalimu, bantu bote beko na kubamba. Ashikushike furaha ile jibu, yaliendelea kuangalia munkunji juu aone ule mwanamke alimubamba na imani, ule alikuwa na hamu muroho yake.
Et quand il l'a vu,
Pale alimuona, alimusumbulisha.
et nous venons de le lire,
Tunatukia mukuisoma mu Mark 5 verset 34, binti wangu, imani yako inakutunza. Mu mateksti ya kumwanzo original, ile tamko hii unasema njoo wokovu na matunzo ni yo moya, ikuye ni ile nafsi banaitunza au mwili na yo banasema kama banaitunza.
le salut et la au niveau de l'âme,
Njo vile mu mateksti ya kumwanzo banandika Bwana ni Mwokozi kisha ni munganga. Ye balimuua, balimuumiza njuu ya mazambi yetu, balimuua na ile mapiko ilimwangukia ilikuwa ni njushe tupate salama, na kwa bilonda byake tunesha kutunzwa. Mpaka vile damu yake ilivuya juu ya mazambi yetu, Alipikwa,
il a été frappé. C'est aussi certain. Il a été frappé.
hakika alipikwa, balimuua juu she tupate kutunzwa na magonjwa yetu. Kwa bilonda byake, kwa bile bilonda bilimutoka tunesha kutunzwa. Ile bilonda malama ni ile balimupika, ile balimwachia kwa mapiko, ile balimufanya pa yake mwili. Ni kusema njoo yenyewe ilibeba laana yetu yote. Ye alikuya laana njuu yetu, juu she tupate kuya babarikiwa ba Mungu.
Quand j'ai lu
Wakati milisoma
qu'il ne s'agissait pas seulement de personnes dans la foule,
kusema haikukuye mambo ya bale bote balikuwa mkunji banaanza kumfuata, ilikuwa ni njuu ya ule muntu alikuwa na hitaji. Miliweza kujiuliza, she kumbi tunafika wapi? Tunakuya tu kikuyembuji au kushikia tu mahubiri sa bantu bote hao, tulikuya juu ya kumugusa Bwana.
Être touché par lui
Na ye atuguse. Eske tulikuya na hitaji moya muroho ile kuna waka juu tumuonje Mungu. Ule kuna kwenda kwake anapashi kuyua ni nini anafuata. Bwana alianza kuulizaka kila mara, unatafuta nini? Unataka nikufanishie nini? Mathieu 20 verset 32. Babipofu balianza kusema mimi napenda kuona, babukoma balianza kusema mimi napenda kupona, nikuwe safi. Babilema balianza kusema mimi napenda kutembea. Alianza kusema neno moya na ile balianza kutafuta ilifika. Niko na misi tushifurahie bule kuya tu kuyala kumpembeni yake sabale bantu, lakini tumubambe, tumuguse kila muntu palwake na imani. Sasa uwezo itatoka ndani yake itetubamba. Hii andiko ya Mwagano Jipya iko inatuonesha mambo yote itafanika
De l'Église,
mwi wakati ya kanisa. Iko mu kitabu ya Hébreux chapitre 4 verset 15 na 16.
Hébreux chapitre 4, verset 15,
Hébreux 4 15 na 16.
qui ne puisse compatir à nos faiblesses
Huyu kuhani tuku naye anekalaki kuna shirichi kumaumivu yetu. Ye alijaribiwa mu mambo yote sawa sheye,
sans commettre de péché.
ashikutende zambi. Ku verset 16, kumbi tumkaribie na imani kukichi ya buluma, juu tupate usamaha na tupate musahada, tupate neema, juu tupate musaada mu mahitaji yote mwakati inafai. Ni sauti kani ya bei na she tunaweza kumgusa Bwana, kulamusha macho yetu kwake kwa imani, kupata neema na msaada ile tunahitaji. Mpaka vile milisema, tulishika sauti ya mzuri sana kumwanzo, ilitubamba sana maro. Minapenda nisome maandiko ya kuachana mwagano la kale kisha niunge na agano jipya. Munajua mwagano la kale ilikuwa ni Israel.
Seigneur a choisi
Njole Bwana lichakula katikati ya mataifa yote, malugha yote na bantu bote, jubo bakwe bantu yake, taifa yake. Alifanya nabo agano, alibabarichi wakati yote balianza kutembea manja yake. Alianza kubacha wakati yote balikuwa bakutomboje, balianza kutomboka, bakwanza kumutii. Mungu ni Mungu mtakatifu, ni Mungu wa kweli. Ashiwezi kuacha kila mtu afanye bila anataka. Mpaka vile mzazi wote hapa pa dunia anikalaki kunafundisha watoto yake. Mungu anapenda na she tukuye atufundishe, tutembee manja yake, tukue batiifu, njo anze kutufurahia.
dans Deutéronome au chapitre 1,
Mu Deuteronome chapitre yake ya kwanza
32, il est écrit,
ku verset 32 banandika, verset Deuteronome 1 verset 32, hata vile muribakia lwenu paka bashio imani bashio kumwichika Bwana Mungu wenu. Kile Mungu kunatuomba ni imani, kumwekea roho, kumwichika, kuichika sauti yake. Paka vile tunekalaka tu kunaisema sana, Mungu anastahili kumwichika, neno lake inastahili kuiamini. Bila lilaka anekalake kune bifwanyi hakika. Mungu anapenda tumwichike, Mungu anapenda tumwamini, Mungu anapenda tumubambe kumasauti ila alisema, tumubambe ku neno lake, hata kama tuyaona kintu. Mpaka sa Abraham aliamini ile sapana cha kwa atumaini ya kwamba Mungu atatimiza vyote bila rilaka.
Du Deutéronome chapitre 4,
Hii neno kum Deuteronome 4
verset 10,
ku verset yake 10, Deuteronome 4 ku verset 10.
surtout du jour,
Kumbuka ile siku ulishimama mbele ya Mungu wako ku Horeba, wakati wa milele alinyonesha.
rassemble le peuple,
Kusanya bantu ubaweke fashi moya. Mimi napenda niboneshe masauti yangu juu bajifunze kunyongopa wakati wote bataanza kuishi pa dunia, baifundishe na batoto yabo.
tellement reconnaissant que Dieu
Niko na shukuru sana Mungu, vile Mungu ni Mungu wa kila mtu. Haina tu mawazo moye kuna pepuka pepuka imumu mwewa, lakini ni Mungu wa kila mtu, Ni Mungu mzima ekufwashi ekunekala fwashi alijifunula kwa bantu, kwa Israel na kwa kila kwa bantu fulani fulani munamuna ya upekee. Mina wazia na we kwako alisha kujifunula pawe moya tu. Mambo ni
Établit une relation
mambo kusema Mungu anasikilizana na ulimwengu ndani ya Kristo.
en tant qu'individu.
Na shei kila muntu tukunapatana na Mungu, kila muntu palwake kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
Dans Deutéronome chapitre 4,
Mu Deutéronome chapitre 4
Deutéronome chapitre 4, verset 35,
verset 35 na 36.
Deutéronome chapitre 4, verset 35 et 36.
Deutéronome 4 35 na 36. Uliona na ulivumbula kusema wa milele anekalaka ye moya, anekalaka moya bule, hakuna mwingine inje yake. Verset 36, tokea mbingu
Dieu des cieux, il t'a fait entendre.
alikushikirisha vile anasemaka jua kufundisha pa dunia, alikuonesha kimoto yake cha uwezo. Katikati ya moto ulianza kushikia ile masauti. Mungu ajifunula.
Dieu silencieux.
Ana Mungu asema ni wa kimya mwenye kufuchama, lakini huyu Mungu anekalake kunasema ekunejifunula kwa bote bale banesha kumonja Mungu. Mungu kwako ya kweli sana. Mungu kwako hapa pa dunia, muhewa, mumbingu, fwashi yote. Mu Deutéronome 8 verset 5 na 6. Deutéronome 8 verset 5. Kumbi vumbula ichika muroho yako mule ya kwamba wa milele Mungu wako ye njo mwalimu yako eko na kufundishaka paka vile muzazi anafundishaka mtoto yake. Verset 6. Kumbi ti maamri ya wa milele Mungu wako mukutembea mumanja yake, mukumuongopa, kumheshimia. Mungu ashikuseme bule, anapenda byote bila risema babitumikie, babiti.
Dans Deutéronome
Mu Deutéronome 27 tukuna ni kitabu
une liste des différentes choses que Dieu a dites.
bintu bile Mungu aliandika, na mu chapitre 28 mpaka mu Deutéronome tuyangalie, shitaisoma yote,
Je ne vais en lire que
mitalukaluka.
quelques-unes. Nous pouvons tous lire l'intégralité.
Shebote tunaweza kusoma hii chapitre yote. Kisha Deutéronome 27 verset 9,
Deutéronome 27, verset Moïse et les sacrificateurs
Musa na bakuhani Walawi
Lévites adressèrent
balisema hii masauti kwa Israeli yote mzima. Ikala kimya Israeli, shikia.
Avez-vous remarqué
Eske muku nashikia msemeo hapa vile beko nasema ikala kimya
Israël écoute.
Israeli, shikia.
Observe le silence, Israël.
Ikala kimya we Israeli, shikia.
Permettez-moi de faire une remarque.
Mwache niseme akaka kintu aka.
Sont ceux
Ba mingi ni bale banakalaka beko pana mukata karimi Mungu abana tayari kuikala kimya kufuatana na neno ya Mwezai 30 verset 15 asene mukuikala kimya na mukongolea jo mutapata batemisaidia.
frère Rousse,
Nduku Rus anayua ni nani niko nasema hapa,
je le lui rappelle, lui,
kama mimi namkumbusha kuku nduku yetu moya hivi mpendwa anetwitaka anenitaka mimi anamwitaka na ye, kama anetwita kwa telefone utashikia paka muntu mwa kule kumpembeni yake paka nasema sema
et pas seulement l'homme qui parle
aina paka ule moya bule kunasema ku telefone me
celui à qui l'on s'adresse ou qui est notre.
aina paka ule muna sumburia naye njo ule mutashikia mu telefone. Utashikia bibi yake eku nasema sema nguvu kule kumkongo saa yote ile Mungu nasumburia na bwanake. Kuku bantu bale abakufunde babafundishe kuikala kimya hata mbele ya Mungu. Bo banikala paka na vya kusema, bo beko paka na vya kuongeza hapo, bo abana tayari kuikala kimya mbele ya Mungu juu bashikirishishe ile Mungu akunabonesha. Ba mingi beko paka na majibu yabo ile beko napenda kuongeza hapo, abapende kushikia.
Hapa banasema ikala kimya, verset 9, Deutéronome 27 verset 9. Israel shikia, ni ya mafaa sana she bote kuikala kimya mbele ya Mungu, kuikala kimya ndani yako mule. Acha Mungu akusumburishe juu bile kunasema sauti yake kuingie mpaka nafsi na roho na bile mifupa bikabulane, mpaka vile andiko Hebreu 4 verset 12 inasema ikala kimya. Deutéronome 27 verset 9. Israel shikia. Wakati tunakuwa mu presence ya Mungu, nikisema mbele ya Mungu, tunapashi kushikia, kushikia mkimya, kuikala kimya, tuanze kumeza bile Mungu akunasema juu ile sauti ile neno itumike mroho yetu na maisha yetu. Kisha alisema Deutéronome 27 verset 9, leo unakuya taifa ya Mungu wako Bwana wako. Kupitia Abraham, Isaka na Yakobo Mungu alibachakulaka, lakini sasa mwito ya kutoka ilibabamba. Kisha kuna kuya kusinye ile agano na Mungu, kufanya nabo agano. Njo kwa maana hii bakalamusha kote balianza kubaonesha pale, leo unakuya taifa ya Bwana Mungu wako wa milele. Kuanzia wakati, kuanzia siku ile unakuwa mtoto ya Mungu, unakuya sasa na we mumwaya wa taifa ya Mungu. Kuanzia pale unapasha sasa kutii neno la Bwana, unapasha kushikia mkimya, unekala kimya, uko unashikia mkimya, kisha unaenda sasa kutumikia bila ulishikia msauti ya Mungu.
12 déclarations.
Kisha kunafuata masauti dusa inafai kuheshimia kama unapenda Mungu akubariki. Ya kwanza inaungana na amri ya kwanza, Deutéronome 27 verset 15. Alaniwe wowote ule anafanya nkishi wa mbao au wa kusungurusha, ile ni kazi ya mikono ya muntu, anambeba ule nkishi anamfuchika fashi ya kwa sekre kwa yemwe, na bantu wote batajibu bibakie paka vile. Amina. Ku verset 16, afingiwe ule kuna zarau baba yake au mama yake, bantu bote banapashi kujibu bibakie paka vile unabisema. Ku verset 17, halaniwe ule kuna tenkesha kuna chofwesha mipaka ya mashamba mipaka ya shamba ya jirani yake anaitenkesha, alaniwe na bantu bote batajibu bibakie paka vile.
Aujourd'hui, pour lire les choses
Donc verset 18, she tuko hapa she tuko yake hapa njo kuanza kusoma mambo ile inafikiaka bale bantu abamwamini Mungu, bale bantu abamutumaini Mungu, bale abamuheshimi yake, abamutumiki yake, ibi bitabafikia. Ni penda kumionyesha mabaraka ile inafikiaka bale babarikiwa ya Bwana. Tunaamini ile Paulo anaandika Rome 16, njo mkanda ya mwisho ku kanisa ya Rome, anasema hapa Rome 16 ku verset 25, Romains 16 verset 25, kwa ule ekuna uwezo ya kumikankamisha muimani kufuatana na mahubiri ya wokovu na mahubiri ya Yesu Kristu, kufuatana na siri, kufuatana na ufunulo ya siri ilikuwa ine kufichwa tangia manyakati ya milele.
au verset 25,
Verset 26, lakini ile sasa ilifunuliwa na ilitangazwa kwa mataifa yote kupitia maandiko ya manabii kufuatana na amri ya Mungu wa milele. Juu ya kifukuzio kani? Juu ya kuzala kutii imani, juu izale kutii kwa imani, kuzala utiifu ya imani. Maufunulo yote ile Mungu anesha kutupa, ile yote atendelaka na kutupa kutufunulia, ile hatuyaona, pengine tutaona kumwenda mashiku yo aisaidie bule tu kichwa yetu inenepe na kuyua, lakini ni izali ndani yetu kwanza kutii imani na ile ndani ya bote pale bana patana na ile injili.
Tukunaishi mukizazi mule bantu beko napenda kuyua sana, beko nawaza sema kama banayua kupita seke njo bintu bitendeka. Kuyua ufahamu inaikalake kuna vimbisha na kiburi, lakini mapendo kunaenga. 1 Corinthiens 13. Kuyua kuzuri ni kutembea mule alitembea, kuamini, kutumikia mpaka vile andiko inaisema. Nimisomee mabaraka, kitabu ya mabaraka kile kiko nafikia bale banamini, ile iko netukamata sheye
Classé et évalué par Dieu.
juu Mungu atubebe na atuweke mpaka vile banaandika hapa mu Deuteronome 28 kuanzia mstari ya kwanza.
Prenons cela à cœur.
Tuibambe hii mambo mroho,
Faisons partie de ceux
tukwe kachikachi ya bale banabakia paka bene kuikala tu mumankunji, lakini tukwe katikati ya bale banapatana na Mungu, kila mtu banamugusa Mungu, anebabariki Mungu, anebakamata
de la foule.
paka vile alipatana na huyu mwanamke, alitosha katikati ya nkunji, anamsumburisha sawa. Bale bantu anaweza kujifunula kwabo kune basumburisha. Deuteronome 28 kwanza mstari ya kwanza. Deuteronome 28 verset 1. Kama unatii
Aux instructions du Seigneur,
kuma maamri ya Bwana Mungu wako,
en mettant en pratique
mukitumikia mukufanya ile maamri yote ndikunakonesha leo,
comme étant contraignant,
sema ikuna mafaa sana pale wa milele Mungu wako atakweka wa yulu kupita mataifa yote.
te rendra supérieur.
Njo vile biku naanza, kama unaanza kutumikia, kama unaanza kushituka ukunangaikia ile maamri yote Bwana analeta, sasa wa milele Mungu wako atakupandisha, atakunyanyula yulu ya bantu bote beko pa dunia, na hii mabaraka yote kunafuata Mungu atakupayo, itakuwa yako, itakulamata. Mungu atakupayo, itakufanikia, itakufuatafuata hii mabaraka hii. Jo kuonesha kusema Mungu eko na shei anatubariki. Hii msemeo baraka hii haina tu msemeo tu paka tu ya hivi bule ya amuna kintu mule ndani, iko tu mumpepo, iko na pepuka pepuka. Sa mkitabu baraka inaonekanaka ni paka utavumbulia kusema Mungu anakufanishia hayo kufuatana na vile alimuoneshaka Abraham. Genèse 12 verset 2, nitakubariki utakuwa baraka.
Bénédiction suivante.
Sasa hii Deuteronome verset 2 28 anasema hii mabaraka itakuwa yote yako. Sa mtoto ya Mungu
Nous sommes bénis par le Seigneur.
tuangalia kusema Mungu enjoy kuna tubariki na yeye kuna kesha pa masauti yake. Kama unatii kwa masauti ya wa milele Mungu wako, jo list ya hii mabaraka yote itaweza kukufuata. Verset 3, utabarikiwa muji na utabarikiwa na kumashamba. Taifa ya Mungu bo fashi yote beko baraka kune bafuata, ikwe ni muvile baraka kuna bafuata, ikwe kumukini baraka inamfuata, ukwe wapi bale Mungu anabariki banabarikiwa. Mkumbuke wakati ile
Balak voulait faire
Balak alianza kutafuta balani bafinge batoto ya Israeli, aliitisha Balaam mu Nombre 22 verset 6. Balaam ye alijitayarisha ajua alani afinge.
maudire ce que
Alivumbula kusema hakuna namna ye kufinga bale Mungu anesha kubariki, na alisema yulu ya Israeli hapana laana. Juu ya nini? Mungu anesha kubabariki. Bantu banaweza kusema bile banapenda, baseme bile banataka, bale Mungu alisha kukombola, bale Mungu anesha kubariki, banabakia bene kukomboleka na bene kubarikiwa.
et prononcer ce qu'ils veulent.
Utabarikiwa ku verset 3 muvile, utabarikiwa na kumashamba.
Verset 4. Le fruit
Ku verset 4 batoto yako batabarikiwa.
sera béni.
Byote munaweka mubulongo bitabarikiwa, bivuko yako, bangombe yako, bakondolo yako, bivuko yako bitabarikiwa, byote bitabarikiwa. Fashi yote kule unavukia kote bitabarikiwa, kumashamba we mwenyewe utabarikiwa sawa taifa ule ile Mungu anabariki. Hii unaendelea verset 5, kitunga yako, donc taux du jour yako, kitunga yako ile unaendaka nayo musoko na mule mwenyewe unawekaka kama unatokea musoko, byote bitabarikiwa. Muwazi Mungu alikumbuka byote, alikumbuka na hii maisha yenyewe hapa dunia hii, tusema kitunga yako, donc taux du jour unaendaka nayo musoko, donc na mule mwenyewe unaletaka unawekaka ntuku yako munyumba yako itabarikiwa. Niko nakumbuka ule mjane wa Agano la Kale pale profeta alimtembelelea mu 1 Roi 17 verset 11 asema unitayarishie mbele vyakuria. Ule mjane alijibu verset 12 asema hii chakula inabakia ni paka yangu mie na mtoto yangu, kisha tutakufwa, hatuna tena na ingine. Profeta alimuonesha, nabii alimuonesha sema wewe mbele upikie mbele mie. Ilikuwa nguvu. Sasa ni mambo gani ilifika? Ile bunga ilikuya mu kyungu ile haikwishe, na mafuta ile ilikuwa mu kabidon haikwishe. Verset 14, Mungu kuna bariki bake na bya pa dunia, abata kukosewa kintu, abata kwa bakaomba, abata kwa bamandia, batapata na bonju bakabule. Verset 7, kitunga yako na ntuku mulo unaiwekaka bitabarikiwa. Deutéronome 28 verset 5. Bandugu yangu, shini mzuri sana kubarikiwa na Mungu kama unafika kufanya mkate au tupompo pale kuneyeka mule uivinye, Mungu kunaibariki pale kunafanya mikate mwe bale munenda kwa mashamba mwichike, Mungu kunabariki wewe kumuvili, amini, Mungu atabariki wewe kumukini, amini, Mungu atabariki. Mungu yataanza pa kubariki, hakuna kingine Mungu atafanya. Verset 5 inasema na kitunga mule unaweka matunda itabarikiwa, na mule unaweka kapati unafanyisha kapati kitabarikiwa. Utaanza kubarikiwa mkuingia kwako na kubarikiwa mkutoka kwako. We uko paka na mabaraka lwako, ukwe unaenda au unafika, tukunenda saba barikiwa ba Bwana, tunakuya saba barikiwa ba Mungu. Jo mambo tuku inatufikia. Mungu kuna taifa hapa pa dunia, tuishikie mzuri. Lana balitosha pa msalaba ya Golgota, njuu baraka ya Mungu itubambe mutele yote, na niko na milaka kama Mungu anesha kutubariki ndani ya Kristo, kumbi tunabarikiwa, tuko benye kubarikiwa njuu ya milele yote, hakuna namuna ingine. Mungu atashindwa kutupa je byote? Na ye Romains 8 verset 32 tunaweza kuisema mwimani kusema bakombolewa sawa taifa ya Mungu ni babarikiwa ba Bwana, bakwe wapi, bakwe fwashikani.
Le verset 7 nous dit,
Verset 7 inatuonyesha ni mambo gani kune bafikia. Deutéronome 28 verset 7,
devant toi,
wa milele ataanza kuangusha mbele yako baadui bale beko na shimama mbele yako, bale bana shimama njo kukombanisha.
Ai-je bien lu?
Eske mimi nisoma mzuri? Wa milele ataanza kuangusha mbele yako baadui bale beko na shimama njo kukombanisha.
Ce n'est pas à toi ni
Aina weye au mie ni bakombanishe. Wa milele njo kunatembea mbele yetu, ye njo kunatukombania kufuatana na andiko Esaïe 14 verset 14, mushongope kintu, mwikale kimya, mite mikombania. Mara ngapi tunesha kuisoma? Wakati taifa ya Mungu ilianza kumtegemea Mungu, ilimwekea Mungu roho, haikuanze kuyo yenye kutafuta kuweka mkono. Tukuna mkumbuka na mwenye Daudi, wakati taifa ya Mungu balianza kuichambula, kuizarau, Goliath alishimama mbele ya taifa ya Mungu, ye kiana sana alienda kupeleka vyakula ya banduku, kupelekea vyakula ya banduku yake bale balikuwa basoda bote balianza kutetemeka. Sasa huyu mchunga nkondolo alikuya na Bwana, Bwana alikuwa nabo, ashikwezi kuvumilia. Asema huyu Mfilistini washokutairiwa achekelee hivi taifa ya Mungu. Sema 1 Roi 17 verset 6, aliuliza 1 Samuel, anasema huyu Mfilistini washokutairiwa Eko na chambula ye jeshi ya huyu Mungu mzima je?
Fallait que quelque chose se passe.
Na alalika haliwasema inafai kwe mambo moya ya kushimamisha hii michezo hii. Roho yake iliwaka. Ilikuwa ni njia nini? Alikuwa ng'ambo ya Mungu.
Et puis il dit, faire cela avec l'aide de Dieu.
Kisha anasema mitampika kwa pamoja na Mungu. Alienda na jina la Mungu. Milisha kuisema hapa, boti
Utilisé une ronde
baneshaka kutumia mpira ya bandeke.
beaucoup fait dans
Miye ndikuwa na mpira bandeke pale nilikuwa mtoto, mimi nilikuwa kumukini, mimi nilikomela kumukini, mishiiwe ni mapoto ngapi milianza kuchaya maibwe juu inyangushe ndikushikwa kiana mzuri. Milifanya mambo ya mingi ya ovyo,
il y en avait mais ceux qui ont déjà utilisé
lakini bale bote banayua mpira bandeke, banayua sema aikalake teketeke kuchaya kupika ndeke inafai uzobele, inafai kuyua namna gani ya kufunga riketa mzuri njoo upike mzuri.
Il ne s'est pas inquiété, il a pris
Sasa David ashikufazaike, ashikuwe na huzuni, alibeba mupila, alibeba deja na maibwe paka tu ya kwanza mara moya ilikamata. Ndiko na shukuru Mungu vile haikumupuse ya kwanza bule limubamba pamoja na Mungu. Ya kwanza njo ilikuwa ya mzuri, na ule muntu alianguka na Mungu aliwina.
quelle direction
Ikuye ilikuwa ni direction kani mula alipashi kuchaya, Mungu alipashi kubamba ile ribwe ya mpanda ile aende nayo kwa ule Goliath. Huyu mtu alikuwa na imani sana ndani ya Mungu. Miri huyu mtu alikuwa shayo asema iko na Mungu, aliyosema mjina la Bwana hakuna akukwe namna kuchola ile ribwe. Njuni mujina la Bwana. Kama tuku ng'ambo ya Mungu, tunamwamini Mungu, tunayosema njoo fuashi Mungu aliniweka. Ni Mungu ndio alinileta hapa. Ni Mungu ndio alinituma. Ni kazi yangu sasa paifwashi. Niko hapa, niko naifanya ni mujina la Bwana. Ile napashi kufanika.
destiné à cela.
Unajua, aliyosema Mungu alimtayarisha juu ya ile na ile ilifika.
Je recommence.
Niendelee na kumisomea ku verset 7.
Deutéronome 28, verset 7.
Deutéronome 28 verset 7. Wa milele atangusha mbele yako ba adui bale batanza kushimama mbele yako, batakuya mbele yako na kunjia moya, lakini pakukimbia batakimbia mumanjia saba, mumanjia saba, mumanjia set njo mule batakachikia mbio. Munayua pale jeshi kuna ndama banakuaka na nguvu ya sana. Sasa kama bale bawina,
Elle est vaincue. De toute manière,
kisema banekalaka beo ni bawina, aikalake kubawina bule, nikisema bane bawina na ndani bana bawina, nikisema sasa ni kukachika paka mbio, ni kukimbia mote mule mtuonekana njia, batakuya mu njia moya.
non seulement vaincue, mais
Sasa mkukachika mbio batazambalala mu manjia ya mingi, mu manjia ya mingi, manjia saba, manjia set.
survécue.
Bale batabakia bajima, batakachika mbio ya nguvu sana.
Le Seigneur fera régner chez toi.
Verset 8. Wa milele ye atatawarisha mabaraka kwako. Eske munisoma? Wa milele atatawarisha kwako mabaraka. Baraka. Oh Mungu, tawarisha baraka yako kwetu, ikwe muvile, ikwe kumukini, ikwe mukitunga muku matunda, ikwe mule tunafanshaka tunalobekeaka mpat, ikwe ni wapi? Oh, mwanga baraka yako jo ile banandika hapa verset 8. Wa milele atakumwangia baraka mu makala yako na mu makazi yako yote unafanya, madepo yako, atakubariki mu inchi, atakubariki ile mu inchi wa milele Mungu wako atakupa.
Que le Seigneur
Shini ya kushangaisha sana vile Mungu ashikusabwe kintu.
qu'à lui faire confiance,
Mambo tu ni shetu mweke roho,
le suivre
tumufuate na kumutii juu baraka yake ionekane. Baraka inaungana na ule kuna imani, imani inaungana na kutii, kutii imani, kutii imani, kufanya vile Mungu alisema. Ku verset 8, wa milele kwako wei atamwanga baraka, atafanya baraka itawale. Mine litakiayo, mine litutakiayo, huyu Mungu wa uwezo yote atawarishe baraka yake Kwetu kuku andiko moya mkitabu ya Nombre, Hesabu chapitre 4,
Donner aux serviteurs de Dieu
mule Mungu alionesha batumishi ya Mungu
placer la bénédiction,
vile balipashi kuanza kuweka baraka pa taifa ya Israeli, namna ya kubariki taifa ya Israeli. Nombre 6 kuanzia ku verset 22.
Le Seigneur donna alors à Moïse
Wa milele alimonesha Musa hii masauti, umuoneshe Aaron na batoto yake hivi, mutaanza kusema hii masauti juu ya kubariki ba Israeli.
Verset 24.
Mstari ya 24, wa milele akubariki na akuchunge, wa milele akuangazie uso yake, akufanyie neema.
Que le Seigneur tourne sa face
Verset 26, wa milele akuangalie akupe salama. Verset 27, njo mwile namuna batavuvika, bataweka jina langu pa batoto wa Israeli na mite babarichi. Ishi ni sauti ya bei. Tukuna bariki mujina la Bwana, tukuna bariki juu Mungu alibariki. Ni kusema sha tuwezi kubariki she, tukuna sema tu maombi ya baraka, lakini ni Mungu juu kuna bariki, na Mungu kuna bariki juu ya milele yote, na bale Mungu anabariki banabakia bene babarikiwa.
Verset 23. C'est par ces paroles,
Kuverse paka banaandika ku verset 23 ni naima sauti njo mutaanza kupeleka baraka kuba Israeli.
bénédiction,
Ile ilipashi kufanyika paka mujina la Bwana.
pas derrière de nombreux.
Mungu ashifuchame kumkongo wa matitre. Mungu akunijifunula mujina lake. Mwagano la kale muile jina ya agano ilikuwa ni Yave, sawa wa milele. Mwagano jipya jina ya Yesu ni kusema Yave Mokozi.
Lui donnera le nom de
Sema utamupa jina ya Yesu juu ni yenjo ataokola taifa yake kumazambi yabo. Mathieu 1 verset 21. Yote tukunafanya mu masauti ya wala matendo tukunaifanya mu jina la Bwana Yesu Kristo. Colossiens 3 verset 17.
Nous lisons ensuite au verset 9.
Tukunasoma tena ku verset 9, Deutéronome 28 verset 9.
Maintenant, le verset 9. T'élèvera comme un peuple,
Wa milele atakunyanyula sawa taifa ile yeye anesha kutakasa, aina paka kukombola bule, lakini taifa ile anesha kutakasa paka vile alikulapia yo.
pas seulement racheté, mais
Kama unatumikia maamri ya wa milele Mungu wako na kutembea mwile manjia alikonesha. Verset 10. Sasa aba bantu bote bapa dunia bataona kusema bya kweli, kumbi weye ile jina yako ya taifa ya Bwana ni bya kweli, batanza na kukongopa.
Parole me touche profondément.
Hii sauti inenigusa sana muroho. Taifa ya Israeli balipashi kuwa bakubarikiwa sana munamuna dunia mujima, mataifa yote ilipashwa anza kubavumbula kusema aba bantu Mungu anebabariki. Niko nasomulula munapitulukamo.
Fera de toi sanctifié pour lui.
Wa milele atakufanya unakuya taifa yake ile ni kutakaswa mpaka vile alikulapia hayo. Kama unachunga maamri ile alikonesha, unatembea mu manjia yake. Sasa mataifa bantu bote bapa dunia batavumbula bya kweli ya kusema nina raison bekuna kuita kusema uko wewe uko taifa ya Mungu uko,
Il doit en être ainsi aussi.
na batanza kukongopa. Bapendwa, njo mambo inapashi kufika kukanisa ya Agano Jipya ibarikiwe paka vile libarikiwa kumwanzo. Mabaraka ya Mungu ionekane muwezo kwa Roho Mtakatifu ndani ya bale bekuna kuya kushikia sauti ya Mungu.
Que ces choses soient manifestes.
Hii mbintu bionekane, mabaraka ionekane ndani yabo, ya kwamba taifa ya Mungu yenye kubarikiwa ishibakire kusema bule pamilomo yulu ya mabaraka. Verset 10 kusema mataifa yote pa dunia ya itavumbula kusema na raison wewe uko taifa ya Mungu, bitufanikie shie bifanikie taifa yote ya Bwana, kanisa ya Mungu mzima. Bya kweli kama banaitwita sema kanisa ya Bwana nina raison Juu baraka ya Mungu ikunaonekana ndani yetu na kupitia sheye. Ni nani anataka Mungu amubariki kufuatana na maandiko? Nani anataka akuye mkunja taifa ya Mungu ile Mungu anabariki?
Que c'est le désir
Minazania njo kutaka kwa shibote,
d'être sauvé,
haina paka kuokolewa bule, lakini kujitoa, kutakaswa, kuona hii mabaraka bya kweli kuonekana mutela yoyote katikati yetu, mu maisha yetu. Verset 11 anasema wa milele atakuyaja na bizuri, atazidisha batoto yako, atazidisha mankondolo yako na byote kunaweka mbulongo.
Comblera tes entrailles, te donnera comme il l'a juré à tes pères.
Wa milele atakupa paka vile alilaka baba yako. Verset 12, wa milele atakufungulia mabutajiri ya mumbingu, ataanza kunyeshea mkini yako wakati ya ile nafai, juu abariki byote bila kunafanya. We utakongosha ba mataifa ya mingi, lakini weye hautaanza kukongola.
Dieu voulait bénir.
Mungu alipenda bariki vile na njo vile alibariki.
Réussissait
Byote bilianza kubaendekea bale bote balimwamini Mungu. Leo balikala beko nasema Bayuda, ba Juif njo ba commerçant banene,
plus réussi jusqu'à ce jour.
bo njo banendeleaka na leo hii kwa bale bantu bale.
Et
Mungu anibabariki bale baniyua, bale balisoma ile mabitabu banayua banani banajeraka makuta ya dunia mujima, ni bitabakia paka vile mpaka na kumwishwa ni ile taifa ya Mungu.
un peu libre Le Seigneur fera de toi
Verset 13, wa milele atakufanya wewe kuwe kichwa, utakuwa mkila.
toujours au-dessus
Wewe utakuwa paka yulu, wewe utakuwa ka chini kama unatii maamri ya wa milele Mungu wako, ile niko nakuonesha leo,
comme obligation.
sawa, inakupashi uitumikie.
De mots pour t'écrire
Hakuna namuna ya sheye tuseme hii mabaraka inafikiaka, tuexplike mzuri bile binapashi kwanza kutufanikia na bile binapashi kwanza kutushindikisha tukunatembea na ile nabyo binapashi. Hii mabaraka inapashi inafaa bitoke peupe kusema Mungu kuna bantu pa dunia, kanisa nkunji ila likombola kwa damu, bale banabarikiwa na mabaraka yote ya kiroho ya Mungu ile pahali pa juu juu vile banaandika Efesiens 1 verset 3. Yote Mungu anataka ni sheye tu tuamini na kuiti kutumikia, tukuna mufuata tumutumikie. Anasema pa verset 13, juu ukwe yulu shikwe chini, wewe ukwe kichwa shikwe mkila.
au-dessus et pas la tête et pas arrive en derrière.
Hapana, we njo wa mwisho kia mwisho, lakini we njo wa kwanza, we njo kunatangulia bote juu Mungu anakubariki. Bapendwa, Mungu akuna taifa yake hapa pa dunia.
La malédiction a été ôtée.
Bale lana banesha kubatosha ayo, baisha kubatapula lana yote bale bo. Sasa ni Mungu anabariki. Sasa kama Mungu anesha kuibariki, kubariki, hakuna anaweza kushanje kuibadilisha ile baraka. Tunaweza kumwamini, kumwekea roho yetu yote. Tunayua kusema atafanya yote juu ya sifa na utukufu ya jina lake takatifu.
Puis, il est écrit au verset
Kisha banaandika kwa verset 14 kwa kumaliza,
et que tu ne t'écartes, verset 14,
usiende kushoto, usiende kuume wala kushoto, kuchola unacholea huku unachola amri yote niko nakuonesha leo, juu uende kuma miungu ingine ukaitumikie. Mungu kuna bantu bala bafuatake mamiungu tena ingine. E kuna taifa ile
d'un seul Dieu,
yo aimukatekate huyu Mungu moya banakuwa ba mingi, yo inamini kusema huyu Mungu anabakia moya bule, alijifunula kwetu kupitia Yesu Kristo.
à maintes reprises,
Mpaka vile tunisemaka sana,
il n'y a en effet qu'une seule révélation.
hakika ufunulo ni moya bule ya Mungu, ufunulo ya huyu Mungu moya, na ile ilifanikia ni ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Et quiconque
Yeyote
l'expérimente
Anaonja sawa ule alifufuka, atalalamika sawa Thomas mu Jean 20 verset 28, Bwana wangu na Mungu wangu. Petro alisema woku Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Jibu ilimfuata, haina mwili na damu njo na kufunulia ile, lakini ni Baba yangu le kumumbingu. Sasa kisha ufufuko, Bwana wetu alisema uwezo yote linipewa mumbingu na pa dunia.
Comme je viens de le lire,
Paka hivi mimi natokea mkuisema hapa, Thomas alilalamika wakati aliona ule alifufuka, alisema Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana wetu ni mwana wa Mungu, mwana wa muntu, mwana wa Daudi, ule kupakachikachi wa kutusambia, mfalme, kuhani, nabii, eku bya mingi anapashi kuya bya mingi,
nous allons jusqu'au bout.
lakini kama tunenda mpaka na kumwisho, tukunamona sawa Bwana Mungu ule alijifunula kwetu.
Besoin d'en dire beaucoup.
Hatutasema bya mingi pa imambo, lakini ni ufunulo
Ceux qui viennent
paka bale hakika bekunenda kwa Bwana, kwa bale anaweza kujifunula bapokee.
Il y a encore beaucoup de paroles de l'Écriture.
Kukuma sauti ya mingi mandiko ile tunaweza kusoma, lakini mimi napenda kumaliza. Pengine ndugu Rusi kuna mawazo mengine atakuwa kuongeza.
Quelques pensées comprenons aujourd'hui dans la
Tushikie leo muimani ya kusema Mungu kuna kanisa ya babarikiwa hapa pa dunia, kanisa la likombola ile alisha kutakasa kanisa yake, ila na barichi, ila anapenda kutumikia,
l'Église utilisée comme
anapenda kutumikia sabonjo bekunasema fwashi ya ufunulo yake hapa pa dunia.
Ce ne sont pas les autres peuples, mais
Aina tu hapa bantu bengine, lakini taifa ya Mungu ile Mungu anabarichi munamuna biku nasikilika, unabiona, unaona na ile baraka mashamba, kunyumba, mumakazi ya padunia, bintu vya padunia, mubyakiro byote Mungu anabariki.
de manière
Mungu ni Mungu wa mabaraka, anabarikianaka. Minaamini ya kwamba nashia anetubarichi, alikuwa anisha kutupasuria manjia yetu, anisha kufungula maroho yetu juu tupokee ile alikuya nayo ya kutukaburia. Leo tunaweza kumkaribia Bwana wetu huyu wa kutuombea, tumkaribie kukichi ya buluma juu atubarichi.
Acceptez et recevez.
Mupokee, muichike,
Acceptez et recevez.
muichike na mupokee, kusema kwa neema tunaweza kuwa mkanisa ya Mungu mzima, mpaka vile tuliona Mungu alimonesha Israel bekale kimya,
Faire silence.
kuikala kimya,
Ne pas parler, se taire.
kuikala kimya, kisha usifanye na makelele. Wakati Mungu yuko nasema, hahitaji tena uongeze useme, umwache Mungu aseme. Tufungule maroho yetu juu masauti ingie ndani yetu, ikuye ufunulo ya bya kweli muyetu roho,
Que l'obéissance de la foi
kutii imani
opérée à travers la
kuonekane mahubiri ile tukunashikia wakati tukunashikia injili ya utukufu ya Mwokozi na Bwana wetu mpendwa
évangile de notre Seigneur et Sauveur bien-aimé, Jésus-Christ.
Yesu Kristo. Muichunge muro lana banesha kututoshayo baraka njo banesha kutupa yoshe bote kupitia Kristo. Pengine sauti ya Galati mimi nakumbuka njoo inasema peupe peupe yulu ya baraka ile tunapashi kupokea kupitia Kristo. Galate 3,
Galates chapitre 3,
Galate 3
du verset 8.
ku verse yake 8.
L'écriture prévoyait
Paka vile andiko ilikuwa inaisha kutengeneza kusema Mungu atahesabiwa haki bantu wa mataifa kwa njia ya imani.
Elle a annoncé
Ilitangulia déjà kusema kwa Abrahamu hii malako ya wokovu, sema kupitia we bantu ya mataifa bote batabarikiwa. Verset 9, njo maana bale bote bekunamini bekunabarikiwa pamoja na Abrahamu mwaminifu ule aliamini. Munaweza kuendelea na kusoma, milimionyesha kusema minatafuta kumaliza kuku tena andiko ingine mpaka mui chapitre 3, mpaka mui chapitre 3 ya Galata. Tunaweza kusoma yote.
Bénédiction de Dieu en Christ.
Hii ni mambo ya baraka ya Mungu ndani ya Kristo, zaidi zaidi verset 22, Galata 3:22.
22, Galates Maintenant, l'Écriture a tout enfermé
Sasa andiko iliweka yote chini ya zambi juu malako ipewe kwa imani ndani ya Yesu Kristo.
Un autre passage où bénédiction peut-être
Kwa bale bekunamini bekunasema tena verset 15 na 16, mwe bote munaweza kuisoma. Ndani ya Kristo Mungu alitubariki, muipokee, muyamini, muichike, mutaiona, mutaionja, mutaishuhudia,
aussi le faire car ils verront
na bengine nabo bataishuhudia, bataona sema Mungu anatubariki na mabaraka yote ile kwako pahali pa juu ndani ya Kristo Bwana wetu.
dans le monde
Jina lake la kushangaisha takatifu litukuzwe. Amina.